Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Leo tena tuko katika uwanja huu wa kihistoria, uwanja wa Makadara, na wengi wanaopita hapa wanaona kuwa uwanja wetu kama huu kuna mabadiliko fulani. Je, mabadiliko haya yamekuja vipi? Na je, baada ya mabadiliko haya kuna procedure gani nyingine ambazo ziko mbele ya macho yetu? Insha Allah hayo tutayasikia kutoka kwa dokta wetu Dr. Ashraf na members wengine ambao tuko nao hapa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Alhamdulillah, tuwashukuru Mwenyezi Mungu na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunashukuru ndugu zetu kina Abu Shuraim kwa kuja kufanya jitihada kama hizi. Alhamdulillah, hichi kiwanja cha historia, na kulingana na historia tulioijua sisi ni tangu 1930s hichi kiwanja kilipojengwa, na sisi tulipokulia 1960s na 1970s hichi kiwanja kilikuwa kiwanja kizuri, kisafi, ilikuwa watoto wakija wakicheza mipira, na ilikuwa pia na mandhari mzuri sana ya maua, na kulikuwa na pond pale ya samaki, watu wakija wakiangalia. Kulikuwa na vibaraza, watu wakija wakikaa jioni na wakistarehe. Kwa hivyo ilikuwa ni mahali pazuri pa kuvutia na penye kuleta natija mzuri kwa vijana. Kila miaka ilipoenda 1980s kiwanja bado kilikuwa kizuri kikiendelea vizuri. Ilipofika 1990s hichi kiwanja kikaanza kuharibika, kukaanza kuwa mahali pa uchafu. Kulikuwa watu wakija wakikaa hapa, wakienda haja hapa, wakitoa kinyesi kila mahali, wakipaharibu. Vile vile kulikuwa na uhalifu mwingi, uhalifu ukifanyika sehemu mbalimbali, watu wakija wakigawanya bidhaa hapa. Kulikuwa wahalifu wengine wakilala hapa hapa. Kulikuwa na madawa ya kulevya yakiuzwa hapa, yakitumiwa hapa hapa mahali. Alhasil, yani palikuwa mahali pameharibika ndara ndara yenyewe wanasema. Alhamdulillah, vijana wa Old Town wakajitokeza kuona kuwa mahali hapa pazidi kuzoroteka. Vijana wa Old Town wakajitolea kibinafsi kuja kupainua. Kabla ya kuendelea, tunataka tukumbuke kuwa historia ya hapa mahali kulikuwa na watu walijitolea, na lazima tuwataje watu, historia ipate kuwatambua. Watu kama kina Dr. Rashid, Ambassador Dr. Rashid, ambaye alisimama akajaribu kufanya bidii kuendeleza hapa mahali kupatikane title deed. Tunawashukuru ma trustees, marehemu Sharif Nasir, kina Sajjad Bawazir, kulikuwa na mzee Bawazir mwenyewe, kulikuwa kuna mzee Mwidani, wote ambao wako hai hao watatu, na mashaallah walifanya bidii mpaka kupatikana title deed ili hichi kiwanja kiwe chini ya mikono ya Waislamu. Kwa hivyo hii ni ardhi na milki ya Waislamu na trustees ni hao wanne. Tunawashukuru na tunawapa pongezi kuwa mpaka leo hichi kiwanja kiko chini ya mikono ya Waislamu. Tunasema shukran wajazahumullahu khairan. Sasa sisi vijana wa Old Town ndio tumejitokeza tuirudishe hadhi ya huu uwanja. Na mpaka sasa tumeweza kufanya nini? Alhamdulillah, tangu hichi kiwanja vijana kujitokeza kutengeneza, kusimamia, kila Alhamis vijana wanajitokeza kama siku ya leo kuja kusafisha hivi viwanja. Ndio pale imefika kiwanja kimefika hali ya kuwa kinaweza kuchezeka. Kila siku ya Alhamis tunakutana na tunasafisha kiwanja. Hiyo kitu cha kwanza ambao tumeweza kufanya, kimejenga undugu na kimeleta maslaha katika watu wa Old Town. Vile vile kitu kubwa tumeweza kufanya ni ile dome iliyoko pale nyuma yetu. Ile dome ilikuwa ni chafu, ilikuwa imejaa uchafu, watu wanalala chini pale wakifanya haja zao pale, na mpaka juu wamekoboa koboa ile ceiling, wanalala kule juu, wameweka magodoro yao kule juu. Ilikuwa ni mahali pachafu, hapaingiliki. Lakini alhamdulillah, tangu vijana kuja kujiunga na sisi, wakajitolea kusafisha, wakajitolea kupangusa, wakajitolea kupaka rangi. Vile vile nashukuru majirani zetu hapa Makadara. Nashukuru Promod, Kisima Chemist, Makadara Chemist, alhamdulillah kuna Chiko pale, Na kuna wengine kule mbele na mpaka Safaricom. Alhamdulillah, kila mmoja ameweza kutoa hisabu yake ya pesa ili kuwezekane kufanyika mambo kama haya. Si rahisi kuita watu kusafisha, si rahisi watu kutengeneza. Watu wamesaidia, kila aliye na peni na shilingi ametoa ili mambo kama haya yafanyike na uwanja kama huu upate kung'ara kama vile ilivyo. Vile vile utaona miti imepakwa rangi inaonyesha mandhari mzuri. Vile vile tumeweza kupanda miti hapa. Kuna watu wamejitolea kupanda miti na mashaallah inaendelea vizuri. Kulikuwa kuna ile pond ambayo ilikuwa imejazwa mchanga mpaka ikawa mlima, watu wengi hata hawakutambua kumbe kulikuwa na pond pale. Kumetolewa, watu wamejitolea kuleta yale matinga, wakatoa michanga wakayamwaga kwenye ground sehemu ambazo maji yanaenea ili ipate kupunguza kuenea kwa yale maji. Imejazwa hayo maji, vijana wakajitolea kusafisha viwanja hivi kabla ya kucheza mpira, wanaokota mawe kupitia na National Youth Service. Pia wameweza kusafisha viwanja vyetu na kuirudisha katika hali mzuri. Tuna mipangilio mingi mengine ambayo tunataka kuyafanya. Hivi sasa tunatengenezesha posts za goal posts ili tutoe viwanja viwili upande ule na kiwanja kingine kimoja upande ule, tupate viwanja vitatu zaidi. Jumla tutakuwa na viwanja vinne vya kucheza mpira. Tunatarajia kule nyuma mbele ya Kadarbai tutaweza kuweka mahali watoto wacheze basketball. Vijana wetu ambao wana interest na basketball wataweza kucheza basketball pale inshallah. Na pale kwenye ile pond tunafikiria aidha tuweke samaki ama tufanye dumbwi la maji watoto kuogelea ili ipate kufanyika na kuendeleza mtaa wetu. Tuna mipango ya kupanda miti pambizoni mwa kiwanja ili mandhari ipate kuwa mzuri, mahali pawe green, mahali pawe papendeza. Na hii yote tunashukuru kila mmoja aliyejitahidi katika mambo kama haya. Kamati ya Makadara Sports Ground mashaallah wameshughulika. Tunashukuru Makadara Welfare Society, tunashukuru vijana wa Makadara ambao kila Alhamisi wako hapa kupitia National Youth Service, wakija wakisafisha viwanja vyetu na kututengenezea ili mandhari ya hapa mahali izidi kuwa mzuri na izidi kuenea na izidi kunufaisha vijana wetu ili wapate kujiendeleza kiafya, kiuchumi na kijamii kabisa.
Sasa ukitaka kuona future of generation, yani ukitaka kujua kama tuna uhai mbele, tuangalie youth. Ukiona kuna majority ni youth hapa, 90% ni youth, it means there is future for us. Ingekuwa sote wazee hapa, ingekuwa na question mark. Alhamdulillah, kama kuna youth leo wako tayari kukisimamia, kwa sababu swali laja hapa kwa mayouth na wazee ni kuwa hichi kiwanja nchetu sisi, wale matrustees wako kwa niaba yetu. Kwa hivyo ni wajibu wetu sisi tujitolee pale kadri ambapo sisi twaweza. Ile kitu nawahusia youth ni kuwa sisi tujitolee kufanya. Hakuna mtu aliyotuzuia sisi kufanya. Sijui kama tuelewana. Na leo tuona communities nyingine za Kibaniani, za whatever, wamejiorganize. Nani ametuzuia sisi kujiorganize? Shanalewa, trustees hawajatuzuia sisi kufanya any development hapa. Hapa tukitengeza kiwanja cha mpira kitawasaidia nyinyi. Shona, kama talent tayari nyinyi ya mpira munayo natural. Ni ile organization na management ndio hatuna. Otherwise tuweza toa kina sala wingi sana hapa. Shona, sasa ile kitu kikubwa tunataka ni kuwa let's combine together for our future. Alafu jambo lingine ni kuwa alhamdulillah, alivyosema dokta ni kuwa tumechukua hatua kubwa sana. Baina ya Serani na hapa vyote ni viwanja vya community. Kwa hivyo tuna harakati za kutengeza mandhari regee nzuri, tupande maua hapa na tuendelee mbele. Kwa hivyo ile kitu kikubwa nataka kuhusia youth ni kuwa come on board, njoni on board. Msingoje kufanyiwa. Msingoje kufanya nini? Kufanyiwa. Ukifanya jambo lolote kwa mkono wako na ukijitolea mwenyewe utakuwa na ghera nako pale. Sisi sote hapa alhamdulillah 100% Waislamu. Na watu ambao wako karibu zaidi ni vijana wa Makadara. Tusingoje watu kutoka kwengine waje wafanye hili jambo. Come on board. Chanalewa. Sasa ile kitu ambao kikubwa tutakufanya alhamdulillah kwa uwezo wenu tumefanya, tumefika hapa. We are going to another step. Hakuna trustees yoyote atatuzuia kwa jambo lolote la khairi unless tutataka kufanya shari.
Jambo lolote la kheri, hakuna trustees tumezungumza nao na wote tushakubaliana pamoja na Dr. Rashid. Kwa uwezo wetu inshallah tutaweka maua mwanzo. Alafu inshallah kwa uwezo wetu wenyewe tutaweka fence. So kwa sababu gani? Kwa sababu gani watufanyiwe? Kwa nini tutafute sponsors na sisi tuwaweza? Sasa hivi doctor nikimwambia lete mawe 100 na mimi ni 100 na huyu 100 na wewe 100, yatakuwa ngapi hapo? 3,000. 3,000 twajenga ukuta wetu hapa. Kwa hivyo ile kitu ambayo nataka kuambia ni kuwa sisi tumepata assurance ya kutoka kwa trustees pamoja na Dr. Rashid ambaye ni ambassador kuwa yuko tayari behind us, kwa sababu tumefanya mingi hapa with minimum sponsors. Kwa hivyo nataka vijana inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muje on board. Kuna mingi ambayo tuweza fanya hapa apart from football. Ha? Leo sisi tuweza tengeza hapa center yetu ya plumbers, refrigerator, electricians, shanalewa mpaka bodaboda yetu hapa ya Makadara. Na nyinyi youth yote tuta create job opportunity kwenu. Kwa nini sasa hivi mtu akitaka plumber, akitaka electrician yuenda wapi? Blue Room. Kweli ama si kweli? Kwa nini leo na ambao no, wateja wingi ni sisi? Kwa nini leo wote waje hapa? Kwa hivyo tuta create paka application. Mtu yoyote akitaka plumber yuingia on application, yuaja ni kijana tu mmoja anatoka na boda boda, yuenda mrekebisha electrical, alafu is coming back. Hii yote we have to be creative. Makazi yako wapi sasa hii? Kweli ama si kweli? Poti ishajaa. Poti ya watu wa Kenya wote. Kweli ama si kweli? Sasa nani ametuzuia sisi ku create our own job opportunity? Yuko? Hakuna. Kwa hivyo let's come on board, youth. Hii isiye ndio mwisho hapo. What I want from you ni kuwa to organize ourselves na twende. Hakuna mtu atatuzuia. Hakuna mtu atatuzuia hata mmoja. Shona kiongozi yoyote anaangalia namba. If you are going to have our number here, then everybody will support us. Tusingojee kufanya nini? Kufanyiwa.
Tukiangalia awali na saa hii kuna mabadiliko makubwa sana kwa sisi youth. Leo hii hapa ukija kila saa 10 hapa utapata kuna youth zaidi ya 200 wako hapa tayari wako kwenye sport. Unaona? Yaani hapa sasa hii tumepabadilisha, kumekuwa sport center. Hapa tuna team ya football, kuna boxing iko hapa kwa youth. Kila saa 10 tuko nao hapa, na huko mbeleni kama inavyosemekana na mzee wetu Dr. Ashraf na community ya Makadara, tutafungua mpaka basketball court, volleyball, kuna baby swimming pool, na yote hii kwa sababu yetu sisi wa Pwani. Kila Muislamu hiki kiwanja ana share nacho. Kwa hivyo kila aliyeko mbali na ni Muislamu tuwakaribisha hapa. Sisi youth ni wa Old Town na Pwani nzima.
Sisi kama AQ with Youth tuko pamoja na nyinyi, lakini kitu ambacho twakiomba zaidi ni kuwa zile program ambazo kwamba zote mmeweza kuzitaja. Mimi kwa niaba ya AQ with Youth ikiongozwa na Sheikh Yusuf Abdi, tunataka tupewe project moja haswa ambapo kwamba sisi tuishughulikie kutoka mwanzo mpaka mwisho inshallah. Hizi ni salamu nawaletea kutoka kwa ofisi yetu ya AQ with Youth. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Sayidina Muhammad wa ala ali Sayidina Muhammad. Allahumma ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.